Mimi leo nimekuja kwa bahati, alinitangulia katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla sijafanya ziara, niliwaambia naomba tupite baadhi ya maeneo, na niliwauliza hapa. Tulianza kikao cha ndani na tukaja hapa kikao, nikakuuliza kama mtendaji mkuu kwenye eneo la operation, nikakuuliza Lower Ruvu leo inazalisha lita ngapi? Akaniambia tuna uwezo wa kuzalisha milioni 260, lakini tunazalisha 270. Nikakwambia kama unazalisha 270, naomba tutoke nipeleke sehemu hizi nne. Sehemu ya kwanza tatu nimesema naomba unipeleke ardhi pale chuo kikuu, kwa sababu mimi nafahamu pale ndo tuna tenki kubwa la lita milioni zaidi ya 44, ndio ambao ni balancing tank.
Ndio mheshimiwa.
Tuna tenki kubwa la lita milioni 10 Kibamba. Tuna tenki lingine Mshikamano lita milioni 10, si ndio?
Ndio mheshimiwa.
10 na ngapi?
Milioni 6.
Eh?
Milioni 6.
Milioni 6.
6.
Lakini pia kuko Salasala mengine kuna mimi, lakini nilikuwa na target haya matatu, tuone hali halisi. Sasa tuwaeleze na wenzako, tumefika hapo chuo kikuu pale ardhi, tenki la lita milioni 40 maji hapo.
Hayakuwepo.
Haya, tumetoka pale tumekwenda kwenye flow meter. Flow meter zinafanya kazi,
Hazifanyi kazi mheshimiwa.
lakini tumemkuta mtu anaandika kwenye kitabu juu ya uzalishaji maji, anaandika data kutoka wapi hali flow meter hazifanyi kazi?
Sielewi kwa kweli.
Tumeenda Kibamba, tenki lina lita ngapi?
Milioni 10.
Haya, hebu niambie maji kuna lita ngapi pale? Nikwambia nisomee, kulikuwa na lita ngapi?
Kulikuwa hakuna maji mheshimiwa.
Lita ngapi sema?
Zero.
Sasa kama maji hakuna, hivi malalamiko yatakuwepo hayatakuwepo?
Yatakuwepo.
Yatakuwepo. Nani anahusika na uzalishaji?
Ni mimi mheshimiwa.
Ili tuwe na uzalishaji tunahitaji mambo mawili. La kwanza, lazima tuwe na maji kwenye chanzo, kwa maana ya mto. Maji yapo hayapo?
Yapo mheshimiwa.
Sasa kama umeme upo, maji yapo, kwa nini maji kwenye matenki hayapo? Anatakiwa sasa hizi shughuli anatakiwa kuzisimamia nani?
Ni mimi.
Hapa kama serikali imewekeza fedha juu ya ujenzi wa miradi ya maji Dar es Salaam, Ruvu juu na Ruvu chini, watu wapate maji, na jukumu la DAWASA watu wapatiwe maji safi na salama. Sasa mimi nakuuliza swali, umeme upo, maji yapo, hatuna kisingizio. Kwa nini maji kwenye matenki hayapo? Kwa nini nisiwaombe polisi leo akuje kukamata? Kwa sababu kama umeme upo, maji yapo, kwa nini maji yasiwepo kwenye tenki? Wananchi wanalalamika, wanateseka, wanalaumu, wanapiga kelele kwenye serikali. Kwa nini wewe na timu yako ya operation isilale ndani? Nawaheshimu kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Kuna mambo lazima tuyachukulie hatua. Jambo la kwanza, eneo la technical manager Bwana Engineer Shabani, mimi naomba mumsimamishe mara moja, na tutafuatilia kama production anaeleza ipo, kwa nini maji yasiwepo kwenye matenki. Jambo la pili, sio na kuheshimu, nafanya kazi kubwa, lakini kwa haya kidogo lazima wizara itakuwa chini ya usimamizi, itasimamia hii mamlaka kwa muda, tuweke mambo yetu sawa. Kwa hiyo niombe bodi, kama sio ajenda likizo kidogo, akakae likizo, atuachie nafasi.